Machaji na manyonyo. So Maverick ameposti kitu kwa X. Oburu Odinga ati amekuwa flown out for medical purposes. So mjamaa alitema keki mtu wangu. Kwani rada? Usitake jua.
We unaringa hapo ati uko na ex, ati uko na simu na haujafollow Maverick Aoko. Oh my goodness. Ay, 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 ay. Huyu hata hainject bro. Jesus. Wacha niwaonyeshe tu moja. Na waonyesha moja ndo muende mumfollow.
My people, we Maverick Aoko. Unajua mimi huyu naaminingi news yake. We. Hey! Anyway, quick recovery. Oburu Odinga. Hey, aluta.
The big question is, where is Dr. Oburu Oginga Odinga? Now, if anybody has got any credible info, credible one, about the rumors which are spreading, and the rumors, of course, I'm disregarding the rumors as per now, because the rumors are suggesting that allegedly Dr. Oburu Odinga has been flown out of the country for medical purposes or medical treatment. Those are just rumors which are spreading around. And you remember, in the case of Raila Odinga, former prime minister, it started like this. This is how it started. But on this one, I will really need credible info about these rumors which are spreading around. But as of now, I can fact check to you that I don't have any credible reports about whatever is circulating around.
Wa Maverick Aoko is back at it again. Kwanza wewe unamwamini? This time anasema exclusive, Oburu Odinga was flown out yesterday night for medical purposes. God liberating Luo. Kutema keki cannot stop destiny. Wanga very bad. Na amekuja bado akaiquote tena, anasema sijasema that Oburu Odinga amegenya, kitu nimesema ni alikuwa airlifted to Dubai after campaigning in Homa Bay for offspring ya serial killer. Hey, Aoko mazee, unajiachilianga aje jo? Ati that is the only information I can account for. If I'm lying, let the youth leader apige selfie penye yuko so that Aoko can be debunked once and for all. Hey, Aoko, Aoko. Yo, mnaamini hiyo story?
Sasa nimeona kwa X Maverick amesema Oburu Odinga amepelekwa Dubai for treatment. So ile keki ilikuwa na nini? Oburu Odinga alitema keki hapa haraka haraka. Alitema keki. Hiyo keki ilikuwa na nini? Ai, Dubai, matibabu na keki. Ai.
Ni nini imemfanyikia Oburu Odinga? After mzae kutema ile keki. Kule at ODM wa trend Mombasa. Kwani amefanyikiwa nini? Jamani, inasemekana amesafirishwa huko ng'ambo aende akapokea matibabu. Kwani iko nini? Ile vita iko kwa hii chama. Hii chama tu iachiwe Winnie Odinga.
Majamaa enyewe Oburu Odinga mjamaa ni msik, si ati nini. Wewe jua venye rumors zimetoka huko nje tu man ni msik, amekama akaekelea hii tweet. Alafu kuna venye ameandika kwa hii tweet, ameandikaje? Ana take short sabbatical break. Inamaanisha mambo si BA, ni bulanda wa jamaa. Wanasemaga ukiona moto we jua moshi, au ukiona moshi we jua moto inakam. Mimi naambia ni bulanda. Ai, keki, keki, bulanda.
Jamaa, ni kama Oburu Odinga alimeza ile keki. Ni kama alimeza ile keki. Na ile madafu alipewa kule Mombasa. Nani alipea madafu? Tunataka kujua tu. Kwa sababu inasemekana amepelekwa huko ng'ambo akapokea matibabu. Ukiona mambo inaenda namna hiyo, jua imeshindikana mazee. Tunataka kujua kwani alimeza ile keki. Ya pili, nani alimpea ile madafu alikuwa anakula kule Mombasa? Mazee, mambo si mazuri. It's like it is the time to liberate Luo. Even kutema keki iyesimamisha.
It is being reported that the ODM party leader Dr. Oburu Odinga Was flown out of the country yesterday for extensive treatment. Yes, let us keep Dr. Oburu Odinga in our prayers, and we wish Dr. Oburu Odinga a quick recovery.
Majamaa, sasa iko hivi. Hii mambo ya Oburu, mimi nimerada nasikia ati Manmana alikuwa ni mgonjwa. So ikabidi ni aje apelekwe further treatment. Si ati pia ati hivyo venye watu wanataka ku exaggerate. Lakini sasa mjui hizo pia ni watu wanafanya mageso huko mtandao. Kuna mtu mwenye akushua nini afanyikia nini ule buda, hakuna mtu anajua rada ni gani. Lakini inaweza kuwa ni ile keki alikula huko Coast, huwezi jua. Buda nasikia buda ako na ugonjwa wa sukari, noma. Hai, blanda. Kuleni kuleni tu vitu kwa basha, urieni.
Oburu Odinga's challenge. Joy! Joy! Na pia kulikuwa na challenge ya maji, eh? Look at the mahali maji imefika, and apparently at he drank the water, but this is what he did. Ikabaki tu hapo. Wewe, let me tell you something, eh? I am in love with this girl called Winnie. The same mistake, the same lightning cannot strike the same place twice.
Oh, bas, she is serving hot tea pale mtandaoni. Maverick Aoko anasema Oburu has been flown out for a quick medical checkup and treatment Dubai. Ang'o madhi mbele jodalawa? No Oburu otere thieth. Oburu otere thieth oko. E, ang'o matimre? Dobed kek manong'udho tucha? Koso dobed pi manomodho cha? Koso dobed nasni ato kato Oburu ne neno machicha? Ga. Kiawa.
Hakuna story yenye imeshtua Wakenya kama story ya Oburu Odinga. Juzi ndio wamekuwa na Mr President wakikula keki wakisherekea, lakini leo inasemekana ya kwamba he has been flown to Dubai for treatments. Manze, QR youth leader manze, ni uchungu sana.
Credible sources zina confirm Oburu Odinga, the brother to the late great Raila Amolo Odinga, was flown out of the country yesterday for medication purposes. Hello. For me ningependa kuambia Wakenya ni aje, tuache kupanic. Oburu Odinga is so healthy and strong. He can pull out of anything. Raila Amolo Odinga was so strong. Can you imagine Oburu Odinga venye yako? Oburu Odinga is so strong and he's going to pull out of whatever that is. Quick recovery, Oburu Odinga, and ODM really needs you. Hello.
Aki, msitupe stori za Oburu Odinga, msitupe hizo story. Hatutaki kusikia mambo ya Oburu Odinga ati has been flown out of the country sijui for medical purposes. Tafadhali, tafadhali, hatutaki kusikia hizo story. If they are rumors, tafadhali, tafadhali mwache hizo rumors. We don't want to see another scenario like the one we witnessed during Raila Odinga's case. Tulisikia fununu fununu, mwisho tukaambiwa mambo zingine. Tafadhali, tafadhali, kwa sababu nasikia kuna fununu ni kama Oburu Odinga hajulikani kwenye ako. Tafadhali msitupe hizo story, tafadhali msituletee hizo story. Sisi tunataka kusikia Oburu Odinga alikataa kukula keki na ako sawa. That is all we want to hear.
Quick recovery youth leader Dr. Oburu. Awinjo ni dhi oko e treatment. Oteri oko e treatment. To kik idhi India kucho, kik idhi India kocha Oburu. Kucha rach kadiak go awinjo ni hinyo ji. Wanga imbi timo marach, iketo youth leader gi wuotho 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 wuotho. Ei yawa. Wanga. Iketo Oburu gi wuotho wuotho jaduong' no nyocha ok ong'iyo gi wuotho wuotho go. Quick recovery, anyway, quick recovery Oburu Odinga. Quick recovery. Ya wan koro aol bwana, chunya ojony omera, chunya ojony jothurwa. Chunya ojony gi jok Odinga gi. Weche ugi hinyo chunya ma ok ang'eyo. Hinyo chunya, hinyo chunya, hinyo chunya. Jok Odinga, Jok Odinga utieka. Alamo ni ngima mang'eny, Oburu Odinga, alamo ni ngima, ngima ema alamo ni. Nyasaye omiyi kendo ochangi piyo, ochangi piyo to kiduogo tadwa ni ywe iwuok mana wik achiel kende, wik achiel kende miwuok iwuok dichiel. Kata senet go wadwa ni koro iwerigo. Imakonwa kuma duong' ba. Asayi. Nyasaye yawa winje ywakwa. Wenwa Oburu ni.
Oburu dhi oko, odhi e proper treatment. Odhi oko. Kik wawinj weche moko ni kia kadiek, kia ang'ogo. An Joko Odinga gi. Wach Joko Odinga gi mona nindo.
Asimseme na nguvu. Ground inasema aje? Ground inasema aje?